Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bana, kuna mambo makubwa yameweza kuibuka mara tu baada ya Diamond Platinumz kuweza kupokea tuzo kutoka Afrima, na ni tuzo ambayo iliweza kushindanishwa na wasanii wengi sana wa kutoka Afrika. Hapa nazungumzia wasanii bora wa kiume kutoka Afrika. Sasa kuna baadhi ya wasanii ambao waliweza kuingia katika category hiyo ili kuweza kushindana. Sasa mara tu baada ya matokeo kuweza kujitokeza, tumeweza kuona the way ambavyo tuzo imeweza kumkubali Diamond Platinumz, na kwa mara nyingine tena Diamond Platinumz ameweza kushinda tuzo hiyo na kuweza kuwagaragaza wasanii wenzake. Hapa namzungumzia Alikiba, Harmonize, Eddy Kenzo, Otile Brown, Meddy, The Ben, Khaligraph Jones. Sasa mambo yamekuwa ni makubwa kwelikweli, na mara tu baada ya Diamond Platinumz kuweza kushinda tuzo hiyo, makubwa yameweza kuibuka. Nikasema King Po TV ni sehemu ya kipekee kabisa ya kuweza kupata burudani tamtam na vitu kama hivyo hapo. So lazima niweze kukusogezea wewe mfuatiliaji wa King Po TV ili mradi uweze kujua kile ambacho kimeweza kuhappen, stuff like that, au sio eh? Sasa issue imekuwa ni kubwa kwa sababu tumeweza kuona kwamba hivi punde, tunaweza nikasema hivi punde, anyway sio mbaya, ni moja kati ya kitu ambacho naweza nikamaanisha vile vile kwamba Mwijaku ni moja kati ya watu sasa ambao wako pale Wasafi, lakini nikizungumzia Wasafi hapa naizungumzia Wasafi Beti, kwa sababu tukisema Wasafi, Wasafi ni kubwa, lakini Mwijaku yeye ana deal na Wasafi Beti. Sasa kama unakumbuka, kuna video moja ambayo iliweza kutrendi sana kipindi fulani, kipindi kile ambapo Diamond Platinumz aliweza kushiriki tuzo za BET na kukosa. Na kama unakumbuka vyema kabisa, Mwijaku aliweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao walipiga campaign kwa nguvu kubwa sana kuweza kumsupport Burna Boy, na baadhi ya watu wakashawishika na vitu kama hivyo hapo. Sasa mara tu baada ya kushindwa kwa tuzo za MTV, of course ni BET, okay? Ni BET, Diamond Platinumz iliposhindwa tu zile tuzo bana, hali ikawa ngumu sana kwa upande wa Diamond, kwa sababu maneno ya Mwijaku bwana yalikuwa ni mazito sana. Kwanza nikupatie hichi kipande cha video uweze kukisikiliza kwanza, alafu niambie inakuwaje. Hichi kipande nataka nikukumbushe, alafu nikuletee pia story kubwa sana ambayo nimeweza kuletea. Hebu tukisikilize kwanza.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua. Mimi ndo naambia.
Hebu tuzungumze hili
Nife katika hii dunia. Tuzo yoyote toka nikiwa na uhai, narudia tena nikiwa hai mpaka naingia kaburini.
Watu wanasema
Ndivyo ambavyo Mwijaku aliweza kuzungumza kwamba Diamond Platinumz hatoweza kuchukua tuzo, labda Mwijaku aweze kuingia kaburini. So ni maneno ambayo yaliweza ku make headline na wengi walisema kwamba Mwijaku anamtafutia nini Diamond Platinumz. Sasa kama umeweza kufuatilia vyema, Diamond amekuwa sio mtu wa kupromote sana tuzo ambayo ameweza kuipata, kwa sababu alikuwa akipost, lakini sio kwa ile kasi ambayo tulikuwa tunafahamu kama hapo mwanzoni, kwa sababu Diamond Platinumz alikuwa akipampu sana. Unajua kama akiingia kwenye category yoyote ya kuwania tuzo, basi lazima aweze kutumia effort zake za kutosha ili mradi mambo yaweze kukaa vizuri sana. Sasa hatujaona akitumia nguvu kubwa, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ameweza kubless na hatimaye Diamond Platinumz ameweza kushinda tuzo ya Afrima. Yani hapa namaanisha kwamba African Music Magazine Awards, au sio? Sasa Diamond ameshinda tuzo ya msanii bora wa kiume Afrika Mashariki kwenye tuzo za Afrima of course, na ameweza kuwabwaga ama kuwateketezea mbali Alikiba, Harmonize, Eddy Kenzo, Otile Brown, Meddy, The Benny, Khaligraph Jones na vitu kama hivyo hapo. Sasa Hii bana imekuwa ni kitu ambacho kimeweza kwanza kuwashangaza wengi. Tunafahamu kabisa kwamba neno la Mwijaku lilikuwa ni kama ni neno la laana fulani, lakini leo hii amekuja kushinda tuzo. Lakini hivi karibuni tuliweza kuona pia the way ambavyo Diamond Platinumz aliweza kukubaliana na urafiki wa Mwijaku kwa kuweza kumpa shavu kubwa sana la kuwa ambassador. Unajua kuna baadhi ya watu wako mtaani wanahangaika, hawajui atakula nini, atafanyaje, lakini kwa nafasi ambayo Diamond ameweza kumpatia Mwijaku ni nafasi ambayo kiukweli ni nafasi ya kipekee, lakini pia hajataka kuangalia ya nyuma ambayo labda yaliweza kujitokeza. Kama ambavyo tunaelewa kwamba kauli za Mwijaku au maneno ya Mwijaku mara nyingi huwa yanakuwa na ukakasi fulani. Yaani kama Diamond labda asingekuwa na washauri wazuri, basi huenda tungeweza kushuhudia kwa upande wa Mwijaku kuna jambo linajitokeza, ama tungeweza kuona bifu linazidi kuwa kubwa, lakini Diamond Platinumz hajataka kuthibitisha hivyo. Alichotaka kuthibitisha ni kwamba tunapaswa tuweze kuishi katika amani na kuweza kupendana. So Diamond Platinumz mara tu baada ya kuweza kushinda tuzo hiyo, japo mpaka sasa hajaposti chochote, yaani ukipita kule Instagram yake hajaposti kuzungumzia tuzo, ila tu ameweza kuweka video fulani ambayo imeweza kuwekwa status, of course naweza nikasema hivyo, lakini katika feed hajaweka chochote, la katika status ameweza kuweka video hiyo ambayo pia nitakuachia hiyo video uweze kuitazama namna ambavyo Diamond Platinumz ameweza kuwashukuru wale wote ambao wameweza kumpigia kura. Sasa makubwa yaliyoibuka ni kwamba issue inamia upande wa pili, kwa upande wa Harmonize, kwamba inawezekana nafasi alionayo Mwijaku pale Wasafi ikawa kidogo inampotezea nguvu Harmonize, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na of course mpaka sasa naweza nikasema wapo karibu sana na Harmonize. Sasa inakuwaje ukaribu huo pia unakuja huku kwa upande wa pili? Hapa nazungumzia upande wa Diamond Platinumz, na kama ukipitia pitia baadhi ya maeneo unaweza kukutana na comments nyingi sana za watu kuzungumzia issue ya Mwijaku kuweza kung'ata huku na kule au kuwa huku na kule, inakuwa ni uzito mkubwa sana. So ameshinda tuzo Diamond Platinumz ambaye alikuwa akisemekana kwamba hataweza kushinda tuzo, lakini kashinda. Lakini pia ameweza kukaa sehemu, Mwijaku ameweza kukaa sehemu ambayo yeye mwenyewe alikuwa akikandia. Sasa je, kwa upande wa Harmonize unahisi kitu gani ambacho kinaweza kujitokeza? Maana hali imekuwa ni ngumu kweli kweli, kila mmoja anazungumza lake. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huenda Mwijaku tayari ameweza kutimuliwa pale Konde Gang. Sasa hali imekuwa ni nzito sana. Hebu tuendelee kuangalia nini ambacho kitajitokeza. Lakini hata kama wewe ndio ungekuwa ni Harmonize, kipi ambacho ungeweza kuamua kwa Mwijaku? Ungefanya jambo gani kwa Mwijaku? Basi lolote lile, angusha comment zako hapo chini, lakini usisahau kuweza kusubscribe, turn on notification, lakini pia kwenda kule Instagram ambako unapatikana kwa jina la KingPo__TV. Yes, ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wetu maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia. Hebu icheki hiyo video ya Diamond Platinumz, alafu utaniambia lolote lile ambalo wewe utaweza kulipata kwenye video hiyo. Asante, na hii ni King Po TV, the best quality.
It's Diamond Platinumz, and I want to thank you for the Best Male East Award. It means a lot to me. Thanks to all the fans for the votes. I'm grateful. Thank you.